Shukuru kwa kuniongezea muda. Moja, nianze pale aliposema ndugu mwakilishi kutoka chama cha Ole Sosopi, mwenyekiti, kwamba mambo mengi yamefanyika kutoka ilani iliyopita mpaka sasa tulipo, na tukizungumza kwa dhamira njema kama alivyosema mshereheshaji, niliona anahangaika kwamba mambo mengi kwa kiasi chake. Sasa hakuna Kiswahili cha namna ile, ni ama mambo mengi au ni machache. Ni vizuri tuka notice hakuna mambo mengi kwa kiasi chake, ni mambo mengi yamefanyika. Nafikiri katika hili tunauelewa pamoja hata na vyama vingine, na nitaonesha kwa mfano. Sema tuko kwenye Chama cha Mapinduzi, mimi ni sehemu ya waandishi wa ilani na tunapeana uzoefu pia. Wakati leo tunazindua, lakini ilipaswa ilani hii mngeishare kwa wadau, mkakusanya na maoni yetu, kwa sababu na sisi pia ni wadau vile vile. Ukizungumzia tafsiri pana ya civil society, hata vyama vya siasa vipo. Ni vizuri tukafahamu tafsiri pana ya civil society, hata vyama vya siasa vimo. Sasa leo tuna launch hapa, lakini mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi hatujashirikishwa, na huu ni waraka muhimu wa kitaifa. Kwa siku nyingine ni vizuri na sisi tukashirikisha, tungewapa uzoefu kwamba katika utekelezaji wa ilani huwa kuna changamoto hii na hii na hii. Kwa hili tunapoliweka tuzingatie 1, 2, 3. Mfano, kwenye ilani unapoandika utaeleza usuli, nini kilifanyika kwa maana ya mambo mazuri, changamoto, kisha unaweka maelekezo ambayo tungependa yafanyike katika wakati unaokuja. Sasa nimesoma ilani imeeleza vizuri, lakini kwenye eneo ya nini kimefanyika vizuri haijaeleza vizuri sana, na ninakuwa very honest kwenye jambo hili. Sasa unapokuwa unaandika ni vizuri ukawa na appreciation ya mambo mazuri mmefanya, kwa sababu ya mambo mazuri ambayo yamefanyika hayajafanyika na CCM, yamefanyika na Watanzania wanaolipa kodi. Inawezekana wengi wana CCM, lakini wengi ni Watanzania, nachomaanisha hapa. Kwa hiyo tunapo appreciate mambo mazuri ambayo tumefanya, ni Watanzania wamefanikiwa, na inatakiwa kwenye civil society na ilani yetu to take note ya mambo hayo. Nitatoa mfano alafu kabla kwa mfano, uhuru wa kujieleza, kujumuika na kukutana. Nafahamu nikisema hii ni mojawapo, labda tutabishana kwamba hii si mojawapo hii. Hii tumekutana hapa, na mimi si mara ya kwanza. Vikao vingi vya asasi za kiraia mimi huwa nakuja na shiriki, na tunashiriki bila bughudha wala tatizo. Ukizungumza mikutano ya vyama vya siasa, hili ni eneo lingine, Kiingereza wanasema liko contested sana. Tunaposema watu wanazuiwa, maana yake nini? Kwa sababu mimi wakati mwingine huwa nasikia wivu hivi, kwa sababu ni ama niwe nawaonesha umma kwamba umeona wamefanya. Sasa nikisema umeona wamefanya, pia nitakuwa nawapa umaarufu, si ndio? Lakini wanafanya tena mara nyingi tu wanafanya, na nitakuonyesha maeneo ambayo hawafanyi, lakini bado watakiri kwamba wamezuiwa kufanya. Hii sio haki. Mfano, tumewahi kusema pale Hai mbunge hajawahi kufanya mkutano wa wananchi kutoka alipochaguliwa mpaka 2017, miaka miwili. Lakini kipindi chote hicho tulikuwa tukihangaika kusema vyama vimezuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Watu wanaokaa jimbo la Kawe waniambie mara ya mwisho mbunge kafanya mkutano wa hadhara lini? Lakini bado tutakutana hapa tunaambiana tumekataza kufanya mikutano ya hadhara. Hii inapotosha moja, mbili, inaondoa honesty na uaminifu. Tukitoa miongoni mwetu tutakuwa tunaishi kwa kuwindana. Kwa mfano, imesemwa hapa Chama cha Mapinduzi wanaruhusiwa kufanya mikutano ya nje, vyama vya upinzani kwenye maeneo hayo hayo wanafanya mikutano ya ndani, wanazuiliwa. Hii si kweli.
Mikutano yote, na mimi unapozungumzia mikutano ndio msimamizi mkuu wa masuala ya mikutano, hamasa na uenezi kwa Chama cha Mapinduzi. Ni marufuku kufanya mikutano ya hadhara katika maeneo ambayo wabunge na wawakilishi wa wananchi ni wa vyama vingine. Tuwe na utamaduni wa kuruhusu wengine wakafanya kazi. Kigoma, mimi sijawahi kuona mtu kafanya mkutano wa hadhara wa CCM, mkutano wa hadhara, licha ya kwamba mbunge pale hafanyi mikutano ya hadhara na ushahidi upo. Sasa hivi vitu tukivisema kwa ukweli tutapiga hatua kuliko tuje tupeane story hapa za kufurahishana. Na mimi pia inaniuma kwa sababu si kitu ambacho ninakiamini. Kwa ni vizuri tukawa wa kweli kwenye mambo haya. Unasema uhuru wa kujieleza. Mtu mwingine amesema kwa nini msimshughulikie huyu, anazungumza sana, anasema watu. Na nitatoa mifano miwili very specific. Uhuru wa kujieleza kwangu, sema chochote unachotaka maadamu usifanye jinai kwenye maneno yako. Sasa wako watu wawili kwenye nchi hii mfano, na sasa hivi nafikiri ni vizuri nikatoa mifano ili watu wakaweza kuona contrast, utofauti. Yuko mtu anaitwa Msiba, anaongea we, na watu wengi wakasema kwa nini mnamwacha anaongea huyu? Na mara nyingine watu kutoka asasi za kiraia na huyu Onesmo anaongea naye mara nyingi, kwa nini mnamwacha anaongea huyu? Alafu namuuliza, mbona kuna mtu, wako wengi rafiki zangu, yuko Fatma Karume anaongea, yuko Maria anaongea, yuko mtu anaitwa Mdude, sijui ni jina lake lile, Ole Sosope atakuwa anamjua, anaongea. Tena wakati anaongea, wakati mwingine anatukana, anabeza, anatumia lugha isiyofaa, lakini yupo anaendelea kuzungumza. Mimi nasema kubeza si jinai. Anayetaka kuongea aongee, asifanye jinai. Lakini tukianza kusema mchague huyu asiseme, halafu hawa wakisema si tatizo, itakuwa si haki. Kwa mimi nimeona pande zote wameruhusiwa kuongea, isipokuwa tu ustahimilivu kwa baadhi yetu umekuwa tatizo. Ukiona mtu kasema amekukwaza, mpeleke mahakamani, ndio utaratibu wa sheria unavyosema. Mbili, upatikanaji wa unafuu wa huduma kwenye eneo mojawapo la ilani yetu ya Azaki, mimi ningesema kitu kimoja, ni vizuri tuka take note. Kipo kitu kimefanyika vizuri kuliko Marekani katika nchi hii. Sasa hivi Tanzania tuna coverage ya afya bima kuliko ambavyo Marekani wanayo. Na mimi napenda kusema hapa kwa kujivuna, lakini msipo take note kwamba hili tumefanikiwa kama taifa, inakuwa tunajidogosha wenyewe. Leo hii kwa shilingi 30,000 Mtanzania, yeye, mwenza wake na watoto wake wanne au wategemezi wanaweza kupata huduma za afya bila malipo kutoka zahanati, kituo cha afya kilichoboreshwa, hospitali ya wilaya na hospitali ya mkoa bila malipo. Unaweza ukatibiwa kwa shilingi 30,000 kwa mwaka mzima peke yako, kuangalia afya yako peke yako? Haiwezekani. Hivi vitu viko hapa Tanzania vinafanyika. Tusipoweza kutake note ya mafanikio haya, tutakuwa hatujitendei haki kama wanawazaki. Ukizungumza upatikanaji wa dawa kwenye huduma, access ya dawa ni zaidi ya 90% kote nchini Tanzania, dawa muhimu. Haya ni mambo ambayo yako. Tusipo take note ya mambo haya, haya si mambo ya CCM, haya ni mambo ya umma wa Watanzania wanaolipa kodi wakafanya mambo haya. Ni vizuri ku take note ya mambo haya. Utawala bora, na nimeambiwa hapa kuna changamoto kidogo kwenye utawala bora. Mimi sina matatizo, lakini napenda nikusema hivi, Tanzania ni nchi namba 1 Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Maziwa Makuu, kwa kuwa kinara wa mapambano na vita dhidi ya rushwa. Hivi kuna jambo lolote katika utawala bora ambalo likifanyika vizuri sana tutasema hapa kuna utawala bora kuliko kupambana na rushwa, ufisadi, Lakini humu ndani imeonekana rushwa na ufisadi vimeongezeka, tofauti na reality ambayo iko huku tunakozungumza. Rushwa sisi ni namba moja, tunafanya vizuri zaidi kuliko nchi zote zinatuzunguka Tanzania. Ni vizuri tuka take note ya vitu hivyo. Sasa ukisema hili lingine la haki za binadamu nisilirudie, lakini ukisema haki za binadamu ni uongozi huu wa Chama cha Mapinduzi. Ni kweli watu wengi wakileta lawama zitakuja kwetu. Mimi nitumie nafasi hiyo kufafanua kwamba kitu kinaitwa affirmative action, yani kuhakikisha ya kwamba kuna nafasi isiyopungua kiasi fulani cha ushiriki wa wanawake kwenye uongozi, kinakamilika kwenye nchi yetu ya Tanzania, kimekamilika tayari. Lakini sisi kama chama tukasema haitoshi, tunataka tufike kwenye 50% kwa 50. Iko hapa kwenye ibara ya 168 ya ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Nafikiri ndio chama pekee tumeonyesha hiyo aspiration kwamba tuwe na 50 kwa 50, na tumeanza kuweka mbinu na mikakati ya kuhakikisha ya kwamba kuanzia uchaguzi huu tunapandisha kutoka affirmative action asilimia ya ushiriki wa wanawake 30% mpaka kwenda kukaribia 50 kwa 50. Uchumi jumuishi ni eneo jingine. Ilani hii ya Azaki ni vizuri ingesema kwamba katika miaka mitatu minne iliyopita Tanzania, nchi yetu sisi hapa wote, imeingia kwenye tatu bora ulimwenguni. Tatu bora ulimwenguni kwa inclusive economy, uchumi jumuishi. Naambia muda umeisha. Inclusive economy ulimwenguni. Haya ni mambo ya kutake note, yatatu inspire sote kama taifa kuendelea kupiga hatua. Tanzania imeingia kwenye tatu bora kwa ukuaji wa uchumi, economic growth Africa, tatu bora. Sasa uchumi unakuwa kwa 7.1%. Haya mambo ni ya kutake note na kusema ni mafanikio yetu sote kama taifa. Tanzania namba moja hapa Afrika kwa matumizi sahihi ya fedha ya umma. Sasa unajua vitu vingine bwana, unakuwa mnafanikiwa mpaka mnahemewa. Mimi sina tatizo, lakini haya si mambo ya Chama cha Mapinduzi, haya ni mambo ya umma. Nimalizie mambo mawili ndugu mgeni. Mengine amesema kwa kupotoshwa, na si vizuri tukaacha mambo yakapotosha umma, kwa sababu sisi wote ni viongozi hapa. Imetolewa mfano hapa na umeandikwa kwenye ilani hii, mrekebishe kama kuna room ya kurekebisha, mrekebishe, mtakuwa mnapotosha umma. Ujenzi wa barabara ya Morogoro Road ni maamuzi ya mahakama. Watu waende mkasome, kuna wanasheria hapa, kuna mahakama hapa imeamua hukumu ya mahakama kuu, Jaji Ndika, na tumeanza kubomoa. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya nimefanya mikutano mwanzo mpaka mwisho ya wananchi, tukaelewana. Na sasa maendeleo makubwa ya barabara 8 zinajengwa, madaraja ya juu yanajengwa na kila kitu. Mkisema hatujafuata utaratibu, nachelea kusema ni uongo, nasema tu kwamba tukaboreshe eneo hili. Kilichoandikwa hakireflect ukweli. Sasa mkisema mahakama imeamua, alafu bado ukasema tunaoneana, sasa mnasema basi utii wetu wa mamlaka na utii wa sheria bila shuruti kwa watu wa asasi za kiraia utakuwa hujakaa sawa sawa. Mwisho kabisa ni kusema hivi, nimefurahi sana, vyama vyote sisi tunashirikiana, tupo kwenye TCD, tupo kwenye baraza na mwenyekiti wetu yuko hapa. Wanaotekeleza maendeleo kwenye nchi yetu sasa hivi ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata pale Kigoma Ujiji, nimefurahi mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa chama hiki amesema wao wanatoa elimu bure pale. Ngoja niseme elimu bure iko ukurasa wa 97 wa ilani ya CCM na ndiyo inayotekelezwa kwenye halmashauri zote nchini, na tunapeleka zaidi ya bilioni 24 ikiwemo Kigoma Ujiji. Fungu la 52A, utaratibu nyumbufu, na kwa tunatoa elimu bila malipo nchi nzima. Sasa mtu akiinuka hapa akasema sisi ndio tunatoa elimu bure, nasema hey, basi sawa. Lakini leo nataka tu niseme kwa ufupi ya kwamba ilani hii tumeipokea Ningeshauri kwenye yale maeneo ambayo tunaweza tukayafanya vizuri zaidi, tuyaweke vizuri zaidi, ili hata sisi tunapokuja kuweka katika ilani zetu, basi tuweke ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku washindi ni Watanzania. Waliopewa dhamana ya kwenda kushindana kisiasa ni vyama, na mimi nafahamu sisi tunaendelea kufanya vizuri na tutaendelea kufanya vizuri. Asanteni sana.